Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema umefika wakati sasa wa jeshi hilo kama taasisi nyeti nchini kuwa na miradi yake binafsi ya huduma pamoja na ile ya uzalishaji ili kuokoa matumizi ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya kulipia huduma hizo katika utendaji wa kila siku ndani ya taasisi hiyo ambazo wakati mwingine huwa hazitoshelezi barabara. Jenerali Mabeyo ameyasema hayo eneo la Msata wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wakati akizindua miradi mbalimbali ya huduma za uzalishaji katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko, ambapo Mabeyo ametolea mfano wa mmoja aliozindua wa maji kuwa utasaidia kupunguza matumizi ya fedha ambazo jeshi limekuwa likizilipa kwa ajili ya huduma hiyo.
Kwa hiyo ni bunifu mzuri kupata kisima chenu, kitawasaidia nyinyi kupata maji ya kutosha, lakini vile vile ni kupunguza matumizi ya fedha tunazopata kidogo. Sasa hivi tukipata kisima chetu, ina maana kwamba hela ambayo tulikuwa tunaipata itatumika kwenye mambo mengine. Hata hivyo tulikuwa tuna accumulate madeni mengi sana kutokana na kupata maji ya kutoka kwenye idara ya maji, kwa sababu inabidi watutoze. Wanapotutoza mara nyingine tunakuwa hatuna hela ya kuwalipa. Tunapochelewa kuwalipa wanakata maji. Jamii iliyoko hapa Kihangaiko ni kubwa zaidi, na maana watu wanaathirika wakikosa maji. Kwa hiyo kisima hiki kitasaidia sana kuhakikisha kwamba watu kwanza wapate shida ya maji, pili tunapunguza matumizi ya fedha.
Akitoa maelezo mafupi ya mradi huo, mkuu wa shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko Kanali Sijaona Miala pamoja na msimamizi wa mradi huo Sergeant Abed Wilson kwa pamoja wamesema kulikuwa na kila sababu za kuwa na mradi huo shuleni hapo kutokana na idadi kubwa ya askari waliopo.
Kwenye mtambo huu tulijaribisha kuweka hata soda, ile soda Coca-Cola. Baada ya kuweka ilichujwa akatokea maji kama haya. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo maji yote yanayotoka kwenye bomba kwenye yanakuwa kwa salama. Maana ukichemsha ile digrii ya uchemshaji inakuwa si. Kwa hiyo unafunga tu mesi inapitia, inakuwa rahisi kunywa moja kwa moja.
Hiki kisima kina uwezo wa kutoa lita 8,000 kwa saa, na shule ilikuwa inatumia uniti 450 kwa siku kwa wastani, ambayo uniti moja ni sawa na shilingi 2290, ambayo kwa siku ni sawa na 1,030,500, ambazo kwa mwezi ni sawa na uniti 13,500, ambazo shule kwa mwezi ilikuwa inagharimu takriban 30,915,000. Mafundi bomba wa shule waliliona hili wakalipeleka kwa kaimu mkuu wa shule, namna kuona tunaweza kukabiliana vipi changamoto za maji hapa.
Miradi mingine iliyozinduliwa ni pamoja na nyumba ya mapumziko ya viongozi wakuu, lori la mchanga na jengo la ukumbi wa sherehe na kisima cha maji.